JAYRUTY aliahidi ataleta mchezaji, mpaka sasa hivi kimya. Mashabiki wa Simba wakasema wewe kama mwandishi mfate Friji Bovu, kashafu kunyua huko, mbona kimya? JAYRUTY aliahidi ataleta mchezaji mmoja mkubwa vibaya mno.
Bana, alafu bwana kweli umeuliza swali zuri. Unajua JAYRUTY
Ehe, leo bwana Friji Bovu, hebu tulijibu hili.
kwanza yule jamaa ni Muhaya. Unawajua kina Muganyizi, kina Rutoshobia. Hao watu hao. Kina Rutoshobia, kina Muganyizi, watu wanapenda sifa hao baba. Kwanza ukimsikiliza anavyoongea ni kama sio Mtanzania, anavyo slide na maneno JAYRUTY.
Wewe bwana wewe.
JAYRUTY ile tajiri. Ile jamaa lina hela alafu anaongea kwa vitendo. Mimi namkubali JAYRUTY wewe. Yaani JAYRUTY tangu ameingia Simba kuna vitu amewafundisha watu. Kawafundisha watu mpira JAYRUTY. JAYRUTY kawachana wananchi mioyo vipande vipande. Yaani kamkata Yanga kiwiliwili, shingo na magoti. Kwa nini? Kwa sababu mpaka sasa hivi Simba ndio timu ambayo iko kwenye system nzuri sana utambulishaji wa jezi. Kabla ya Simba Day jezi za Simba zimeingia. Na hapa ninapozungumza JAYRUTY anasema tayari mzigo uko tayari.
Bado tukuutambulisha.
Bado tu kuingiza mjini la tayari. Alafu kingine kawafundisha watu, tulikuwa tunawasema hapa hizi timu kubwa. Yaani Balla Conte kwa heshima alionao eti kwa ukubwa alionao, Aucho wanaondoka, replacement ni Moussa Balla Conte alafu atambulishwa jezi ya zamani. Mambo yalishapitwa na wakati hayo. JAYRUTY amekuja akawaambia naingia kwa kishindo. Akamtambulisha kwanza Rushine De Reuck kwa jezi mpya. Watu wakaacha kumzungumzia Rushine, watu wakaanza kuzungumzia jezi.
Pre-season ile.
Jezi za pre-season mpya. Umeona kule lakini zinapopendeza, umewaona au unaona wivu?
Umeziona kali kama West Ham vile.
Kama West Ham eh?
Unajua kuangalia nani moja ile ya alikuwa nayo kocha wa Simba Fadlu, kama vile West Ham United.
Ukiangalia na hapa yeah, Fadlu.
Kama David Moyes huyu.
Nikuletee moja uvae mwanangu.
Ah, ile mimi nitaleta. Ile ile niletee ile.
Utavaa? Utavaa ile?
Ni kunavaa mimi sina shida.
Nakuletea, nitaenda kununulia.
Mimi napenda vitu vizuri bwana.
Sema iuze sasa. Kama niongee na viongozi wa Simba watupe free afu nitakuletea moja.
Tutaletea moja eh.
Mimi siwezi kuvaa jezi za Simba na Yanga bwana.
Mimi navaa tu, kwani ikivaa tu ina shida gani?
Ah, wewe sawa.
Nitakuwa navaa mechi za kimataifa hizi.
Mimi nikiongea tu kidogo nasema ah, wewe Simba, wewe Yanga, sitaki ya maisha.
Watasema wewe Simba wewe Yanga.
Kwa hiyo JAYRUTY ameshawaletea jezi mpya za pre-season, anawapa mileage wadhamini wapya.
Sasa hapo
Wanauza sokoni mpaka sasa hivi JAYRUTY ameshakamata soko. Ingawa zile jezi haziuzwi, ni kwa ajili ya klabu. Ameanza kuonyesha umwamba wake. Baada ya hapo JAYRUTY alisema ataletea Irizar. Irizar iko tayari, ameshasema kuanzia hapo mwezi wa 10, kwa leo sasa hivi mwezi wa ngapi?
Wanane huo.
Wa 9 si ligi inaanza. Mwezi wa 10 Irizar inaingia mjini. Yaani wachezaji wanawashua full kipupo, full kiyoyozi. Wanaenda kucheza na Kagera Sugar, wachezaji wanakula full kiyoyozi. Wao Kagera Sugar anakufa ngapi? Wanakutana na Yanga. Yanga wametoka kwenye gari lao lile lilivyo.
Na leo hiyo ni bahati ya kina Mlingo wanaanza kupanda na Eliza, wanakuja Simba na pia kupanda Eliza. Au mtaji kama Rushine ile utampandisha gari la kawaida.
Yaani Rushine mtu anacheza hadi Israel League ya Israel kwenye mabomu.
No.
Waanza kumpandisha kwenye basi lile basi. Mara tairi imefiatuka.
Mara inapancha, unapandisha kwenye Eliza.
Yaani wanakaa kwenye Irizar kuanzia mwezi wa 10. Amesema hapo bwana mtaalam kabisa JAYRUTY. Kwa hiyo Irizar inatua, lakini kwa mchezaji mkubwa hivi unajua issue sasa hivi Simba anachosubiria ni kumuona Faisal.
Hapo mimi ndo nataka hapo. Mchezaji mkubwa alomwahidi yuko wapi?
Ndo Faisal sasa. Sababu Simba
Kwa hiyo yeye ndo aliahidi atamleta Faisal.
mashabiki wengi wanamtaka Faisal. Leo wewe mguse shabiki wa Simba muulize unataka nani? Hata sasa hivi hapo kwenye YouTube uulize.
Hadi sasa hivi sasa amefika wapi JAYRUTY?
Wewe uulize hapo kwenye YouTube Simba anamtaka nani? Watakwambia Faisal.
Eti mnamtaka nani? JAYRUTY amlete nani? Kwa sababu mpaka sasa hivi yuko kimya.
Faisal. Issue ya Simba na Azam nakupa hii sasa. Hii ilikuwa sitaki kuisema popote. Naisema kwa sababu wewe umenichokonoa.
Ndiyo.
JAYRUTY wa kushirikiana na Mo wako tayari kutoa mzigo wote.
Ah, sasa JAYRUTY anataka ashirikiane na bosi tena.
Mo Nice anamtaka Faisal.
Sasa tajiri sikashamwaga kwake mzigo.
Lakini JAYRUTY yuko tayari.
Kwa hiyo JAYRUTY haizi kumsajili peke yake kwani.
Mo anapiga maneno. Mo anapiga maneno kwa Mzee Salim. Sababu Azam wao wanamsikiliza zaidi kocha wao Florent Ibenge. Ibenge hataki Faisal aondoke. Lakini Faisal yeye hatamani kuendelea kubaki Azam kwa sababu ameshacheza misimu miwili kwa mafanikio. Kwa hiyo mafanikio ya klabu Faisal ameshamwaga jasho lake na kila alichokipata amekipata. Lakini anahitaji zaidi kucheza, aende mbali zaidi. Na kwenda mbali zaidi anahitaji Simba. Na mazungumzo ya awali yalishafanyika kati ya Faisal na Simba. Alishapewa hadi vipengele vya bonus atakayepewa mshahara na kila kitu. Lakini leo Simba ukimgusa anakwambia tumwache kwanza kijana anacheza CHAN. Akimaliza CHAN haya mambo mje mtuulize. Unajua kwa sababu gani?
Itakuwa ni jambo la ajabu sana kumzungumzia mchezaji ambaye kwenye mkataba na timu nyingine alafu bado ndo mchezaji tegemeo kwenye michuano hii ya CHAN. Lakini kingine ni kwamba klabu kubwa kama ya Simba sio klabu ambayo inatoka hadharani kuja kumzungumzia mchezaji wa timu nyingine, hasa kwamba wanamtaka mchezaji fulani eti waanze kumpamba mchezaji fulani. Ahmed Ally anajizuia sana. Katika watu ambao mdomo wao hauna break ni Ahmed Ally. Mdomo ule hauna break kabisa ule.
Ndio.
Mdomo wa Ahmed Ally umekata zeta bolt. Umefahamu yale mabasi ya Mbagala yale maicha yale.
Maisha makubwa au tumia mfano ya Gongo la Mboto.
Ya Gongo la Mboto. Zile zimekata zeta bolt. Yaani ikiwa inakuja inabidi upishe mbali.
Bora ya Mbagala kwa mapya kidogo ndio.
sababu kwa mbele Kwa mbele Mbagala hamna kitu. Kwa mbele Kwenu Mbagala ya Gongo la Mboto mazuri.
Mapya yale kidogo ya Gongo la Mboto. Ya Gongo la Mboto ndo ya yale kweli yamekata center bolt.
Kwa hiyo gari la kuja kwa mbele afu kwa nyuma la kupiga. Sasa Ahmed Ally ndio hivyo mdomo wake naye. Kata center bolt. Lakini amejitahidi. Ukimgusa Ahmed Ally kuhusiana na Faisal Salum anakuambia ni mchezaji mzuri vibaya mno, lakini tusubiria amalize CHAN. Kwa nini? Kwa sababu hataki kumharibu kisaikolojia. Sasa kuna huyo Zaka anatoka front saa hizi anaongea, oh, Simba hawana hela kumsajili. Wewe Zaka, wewe unajua akaunti ya Simba ina shilingi ngapi Zaka? Wewe umeajiriwa kama msemaji. Unajua wasemaji wanavuka mipaka. Msemaji umeajiriwa kwa ajili ya kuisemea timu na kulinda image ya kampuni, taasisi yako. Leo unaenda ku protect it, oh, Faisal ana kipengele cha bilioni 1 na Yanga. Nani amekuuliza uanze kuambia watu hivyo vipengele? Basi kama ana kipengele hicho, waambie wa Tanzania buyout clause ya Faisal Salum ni bei gani? Ukimtaka Faisal kumvunja mkataba ni shilingi ngapi? Kwa sababu Simba akienda pale kwa mgongo wa nyuma, bwana JAYRUTTY anatia tu kwenye akaunti ya Faisal milioni 500 au bilioni 1. Anatia Faisal, nenda kavunje mkataba Azam. Mkataba unaruhusu kuvunja mkataba. Akivunja Faisal anakuwa free, hiyo bilioni 1 Yanga analamba wapi?
Kwa hiyo JAYRUTTY ni issue tu, JAYRUTTY akiamua.
Yani issue ni simple mno. Faisal kwenda kucheza Simba ni kwamba tu watu hawajaamua. Mimi nakwambia, na ni kipindi hiki cha CHAN. Lakini kingine, Faisal amekataa kuongeza mkataba na Azam. Unajua amepewa hadi milioni 800 kwa ajili ya kuongeza mkataba pale. Faisal ameahidiwa milioni 50 mshahara na Azam. Kwa nini? Kwa sababu huku chini wanasikia habari kwamba Simba wanamnyemelea na wanakaribia kumpata. Kwa hiyo issue ni moja. Faisal moyo wake sasa hivi uko Simba, yuko ndani ya Azam, lakini moyo wake uko Simba. Na niliongea na viongozi wake na familia yake, kama unakumbuka, wanasema hawako tayari mchezaji wake arudi Yanga. Lakini kingine, mchezaji mwenyewe anafanya mazungumzo mazuri sana na Fadlu, na yeye mwenyewe anahitaji kwenda kucheza Simba kwa sababu ya michuano ya kimataifa kufika mbali na nini, kuonekana zaidi pia, kwa sababu anaamini kama sasa hivi yuko Azam watu wanamshindania hivi, akicheza kimataifa na pale Simba nani kumweka bench, uone.
Uone.
Kwa Faisal ana uhakika wa kwenda robo finali. Akienda robo finali Afrika atazungumziwa na timu ngapi?
Timu nyingi.
Kama alikuwa anasajiliwa mshahara labda apewa milioni 50, akikiwasha ndani ya Simba, yule anagonga milioni 150 mshahara akisajiliwa sehemu nyingine. Kwa hiyo mwenyewe anajua faida ya kucheza kwenye vilabu vikubwa. So to me just matter of time, na hiyo tunasema kwamba tusubiri kuona mwisho wake ni upi, lakini vita kati ya Faisal na Azam atakayemaliza ni JAYRUTTY. Sababu JAYRUTTY yeye ndo alisema mchezaji mmoja ambaye wana Simba wanamtaka. Na yeye swala la pesa, pesa zipo. Sasa mwambie anajengea uwanja. Analetea Irizar. Jezi zinazofyatuka. Sio anajengea ofisi, sio anajengea media, sio nini. Sasa wewe anashinda vipi kumchukua?
Kumleta Faisal.
Ha? Unafikiria nini?
Haya bwana, sawa. Friji Bovu amemaliza namna hiyo kwa bwana Faisal Salum Feitoto kwa leo ina.